Imekuwa hivyo. Funguka, zungumza. Mheshimiwa Rais mtetezi wa wanyonge anayasikia leo. Mkuu wa mkoa mtetezi wa wanyonge, sio kina mama anawatetea mkuu wa mkoa nyinyi. Sasa kama mkuu wa mkoa anawatetea kwenye hayo, hawezi kushindwa kuwatetea kwenye hili la kitambulisho, sio? Huyu mtendaji hapa mnaweza mkamwangalia sasa mtendaji bwana, huyu ni mtendaji, mtendaji ni sisi tunampa maelekezo yeye anafanya, sio? Hana uwezo wa kubadilisha maelekezo tunayompa, si ndio jamani? Kwa hiyo fungukeni, ongeeni, waandishi wa habari wapo, Mheshimiwa Rais atayaona leo leo, sawa? Na mengine tutapeleka kwa maandishi kwenye ngazi za juu kwa utaratibu unaofaa, sio? Ili hili lisiwe na mkanganyiko, tunakokwenda huko tuende salama. Mtoni oye! Haya, karibu. Hapa hawa hapa hawakwepeshi chochote, hivyo wanavitoa kama vilivyo. Maana yake Mheshimiwa Rais, bahati nzuri rais wetu ni rais ambaye mitandao anaipitia sana, sawa? Kwa kile kinachofanyika yeye anakiona kwenye mitandao. Kwa hiyo haya mnayoyaongea hapa yeye anayaona na atashusha tu mwongozo, sawa sawa. Mtoni oye! Sasa nikianza kujibu swala la kwanza lilikuwa la mama. Mama alisema leo mama ambaye ni mama ntilie amekata kitambulisho. Je, ni haki kumwagiwa chakula kama kuna kipindupindu? Mimi nimuelewa mama, yaani anachozungumzia mama, anafanya biashara yake kwa aziziali ya chakula, alafu imetokea kuna janga limetokea la kipindupindu. Je, ni haki kumwaga chakula chake? Mimi niseme tu, kwanza sio haki kumwaga chakula, sawa? Lakini pili, kama kuna janga la kipindupindu na limetangazwa na tumesema kabisa eneo hili kuna kipindupindu, tunaomba hii biashara ya chakula isifanyike, basi na nyinyi mtusaidie msifanye, sio? Kwa sababu ukifanya manake tunaona tatizo linaongezeka, sawa? Kwa hiyo mama, hautamwagiwa chakula, ila utapewa maelekezo kwamba usifanye, sawa? Ila kwa sasa hivi mama yangu, wewe fanya tu biashara. Swala la usafi kata hii ya Mtoni tunakwenda vizuri, sawa? Maeneo yetu mengi ni masafi, na katika kipindi ambacho hatuna janga, hatuna mgonjwa wa kipindupindu hata mmoja kwenye kata ya Mtoni ni kipindi hiki, sawa? Kwa hiyo fanya biashara yako vizuri na hakuna mtu wa kumwaga chakula. Endapo utakuwa na kitambulisho, hakuna mtu wa kumwaga chakula chako kabisa. Akimwaga tuletee taarifa, sisi tutadili naye. Mtoni oye! La pili, kuna swali limeulizwa hapa na mtu mmoja anasema amepata kitambulisho kama yeye mjasiriamali na anafanya biashara yake kwa aziziani, kailipia shilingi 20,000. Je, ni haki kulipa tozo ya takataka? Si ndio? Ya, naomba niseme hivi. Kwa nini Mheshimiwa Rais alileta vitambulisho? Mheshimiwa Rais alileta vitambulisho kwa lengo kubwa moja tu. Baada ya kuona machinga wanapigwa, wanafukuzwa, wananyanyasika, akaamua hili watambulike hao watu, sawa, basi wapewe vitambulisho maalum. Lakini vitambulisho lazima wachangie gharama ya kutengeneza kitambulisho. Kwa gharama ya 20,000 unayolipa ni mchango wa kuchangia kitambulisho. Kitambulisho chako ukiangalia kitambulisho cha serikali hakifanani na kitambulisho kingine chochote. Kwa hiyo 20,000 sio kama ndio umelipa kodi au umelipa nini, ila umechangia gharama ya kutengeneza kitambulisho ili wewe utambulike. Swala la usafi hili ni swala lingine, kwa sababu haiwezekani hata kama una kitambulisho basi ndio mazingira yetu yawe machafu. Jamani, inawezekana kweli? Unafanya biashara yako, umeuza chakula, watu wamekunywa maji, wametupa madumu hapo, kuna watu wanafanya usafi. Sasa hii tozo ambayo unachangia wewe ni tozo ya usafi, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi hiyo naona niombe tu kwamba kuwa na kitambulisho hakuzuii kutoa tozo ya usafi, kwa sababu lile eneo lako ni lazima lisafishwe. Otherwise mniambie kama mkandarasi ambaye anafanya hiyo kazi hafanyi usafi, pamoja kwamba mna vitambulisho, mazingira yenu ni machafu, hapo mimi nitadili na mkandarasi, sawa sawa? Yaani huyo nitadili naye perpendicular. Lakini kama anafanya usafi, hiyo tozo ni haki ya msingi ya kuchangia. Swala lingine, kuna mtu ameuliza ambalo hili swala limejirudia la TRA. Ni kweli kabisa, Sheria ya TRA, mtu wa chini kabisa ni 310,000 mpaka 350,000 kodi ya mwaka, si ndio? Sasa nimepata mshangao, dada ameniambia alienda kujisajili tu akamwambia deposit kwanza hizo hela, kwa sababu mimi ninachojua hela hii unatakiwa ulipe baada ya kufanya biashara, yaani ukimaliza mwaka sawa, yaani unapofanya biashara kila baada ya miezi mitatu, kwanza unaenda mwezi huu wa kwanza unaenda kujikadiria, kama mimi nategemea biashara yangu hii nitapata faida kiasi hiki, kwa wakukadirie kodi. Wakishakukadiria kila kwenye kota, kila baada ya miezi mitatu unalipa kidogo, sio? Kila baada ya miezi mitatu unalipa kidogo mpaka mwezi wa 12. Na kama kile ulicholipa hujafikia, yaani kwa mfano umelipa hiyo 300,000, 310,000 mpaka mwezi wa 12, alafu wewe umefanya hesabu zako za biashara ukagundua kwamba hujapata faida, unachotakiwa kufanya ni kuwaandikia TRA barua kwamba jamani, mimi niliestimate 310,000 kwa mwaka ambao mmenikadiria na nimeenda kulipa, nimefanya biashara yangu haijafika, nimepata hasara ya kiasi hiki hapa. Kwa hiyo mwaka unaofuata wanapunguza ile hasara uliyofanya nini, ulioipata. Sasa changamoto inayokuja, wafanyabiashara wadogo wadogo wengi hawapewi elimu hiyo, wanaopewa elimu hiyo na wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu makampuni yanaweza yakafanya biashara hata miaka miwili hajapata faida, yanapeleka kitu kinaitwa nil return, zero return. Unaona? Sasa kama wanapeleka zero return, kwa hiyo mimi nafikiri niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara, tutaandaa kikao kingine ambacho nitawaleta TRA tour, sawa, tuje tuzungumze nao na tutaleta na waandishi wa habari ili taarifa zifike kwamba jamani, hiki mnachokifanya mnatuonea. Dada ameongea vizuri, anasema yeye yuko saluni, mtaji wake unaweza kuwa ni 400,000 500,000 saluni. Kuna mtu ana vibanda chini pale ndani Kariakoo, vibanda 8 9 chini tu vya ambavyo vya machinga vyenye mtaji zaidi ya milioni 10, na anapewa kitambulisho na halipi chochote. Sasa wao ambao wanafanya saluni na mtaji wake ni 200,000 na hata kwa mwaka apate hata hiyo milioni 1, inakuwaje yeye analazimishwa kulipa kodi? Kwa mimi niseme haya tunayachukua, sawa. Na hata leo tu bahati mbaya meneja wa TRA hajaja hapa, lakini nitaenda kukaa naye, nitazungumza naye na tutakubaliana tuandae kikao kingine. Lakini swala la leseni, naomba huko mwanzo ulitokea mwongozo kwamba huwezi kulipa leseni mpaka wewe uende kwanza chini namba, si ndio jamani? Kwa matokeo yake watu wakienda TRA, TRA ina discourage. Mtu anaambiwa alipe kwanza milioni 3. Sasa milioni 3 na ndo naanza biashara yangu inakuwaje? Sasa naomba niwaambie hivi, sisi Mtoni na manispaa ya Temeke, wewe nenda kalipe leseni yako, sawa? Kalipe leseni yako, utapewa risiti yako. Chukua risiti yako iweke dukani, au sio? Wakati unaendelea kujipanga taratibu na nini na TRA, au sio? Mgambo akija dukani kwako muoneshe risiti, mwambie nilijulikana mheshimiwa diwani akaniambia kwa sababu sina bado tini namba, nilipie tu risiti, nibaki na risiti, sawa sawa. Na wakikusumbua nipigie simu, mpigie mtendaji, tutatoa namba zetu hapa, sawa. Ila kikubwa uwe na leseni. Sipendi kuona ndugu zangu mkinyanyasika. Mimi nakaa manispaa unaona aibu, unaona mzee amewekwa kwenye lori, yaani mgambo yaani sasa unauliza jamani, haya mabunduki yote huyu leseni tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tufanye hivyo, sawa? Kata leseni yako, unaenda kalipie, kana risiti hivyo.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.